Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina zuri, jina la thamani, jina la Yesu. Nayeongea ni Apostle Cainy au Aggrey Mwakalinga, na muda huu ninazungumza kutokea hapa kanisani Iyunga mkoani Mbeya nchini Tanzania. Na muda sio mrefu tunakwenda kuanza ibada yetu majira ya saa 10 kamili mpaka 12 jioni, ikiwa ni midweek service. Na utaona kwenye ujumbe uliopita nimeweka hapo majina kadhaa ya Mungu kama 10 hivi, na kesho nitaendelea kuyaweka mengine, na lengo ni kujifunza majina hayo ya Mungu, tafsiri zake, maandiko yake, na kwa namna gani unaweza ukayatumia kwenye maombi na kwenye ukiri, unapokuwa unakiri ukiwa kwenye changamoto za aina fulani, na kuyatumia hayo majina. Kwa mfano nimetoa hapo mfano jina El Shaddai. El Shaddai manake ni Mungu ututoshelezae. Kwa hiyo ukiwa kwenye changamoto ya uhitaji fulani, unaweza ukakiri kwamba Mungu kwangu mimi ni El Shaddai au El Shaddai, Mungu nitoshelezae. Na ni majina ambayo yana nguvu sana na yenye matokeo makubwa sana. Kwa hiyo leo nitaanza kulizungumzia jina El Gibo. El Gibo. El Gibo maana yake ni Mungu mwenye nguvu, au Mungu mwenye nguvu zote, au Mungu anayemiliki nguvu zote, au mwanzilishi wa nguvu zote. Kumbuka nguvu zote zimeanzishwa na Mungu. Nguvu zote za kawaida na zisizo za kawaida zote ni nguvu za Mungu, na yeye ndio mwanzilishi wa nguvu zote. Na ukumbuke yeye ndiye ambaye ameumba kila kitu. Kwa hiyo hakuna nguvu ambayo haijatoka kwake. Kwa hiyo leo baadaye na nitaanza kulizungumzia jina hili El Gibo, yaani Mungu mwenye nguvu. Mungu akubariki sana na kwa kuwa msikivu na kufuatilia mfululizo wa masomo haya.